E bwana, mambo vipi mtangazaji wako pendwa hapa wa Sadi TV online. Tumetoka Dar mpaka Molo, tumekuja kuzungumza kama tulivyokuambia, wapo vijana location, kuna vitu wanavisababisha. Ni vingi sana, tutakuja kujua mawili matatu kupitia wao, kazi ambazo wanazifanya. E bwana, niko na mtu mbadi, mtu mbaya, bwana Zumba. Mambo vipi?
Poa poa.
Niambie kuhusu harakati na kwaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
E bwana, Bwana Zumba, sisi tumetoka Dar mpaka Molo kuja kutimba hapa kupata mawili matatu, tuzungumze kuhusiana na masuala ya filamu.
Yeah.
Nataka kujua sanaa yako ya uigizaji imekuwaje na umeanzia wapi na kwa nini Morogoro isiwe kule kule Dar es Salaam?
Kwanza kabisa mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeah, huku Morogoro tumekuja kwa ajili ya kufanya project tu. Na safari yangu ya sanaa ya uigizaji ilianzia kuna sehemu moja kule Dar es Salaam unapita Machimbo, Lumo kule kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Dr. Almasi, ndo alikuwa mwalimu wa sanaa. Na mimi kabla ya kuingia kwenye hayo maigizo nilikuwa nafanya music. Kuna rafiki yangu nilikuwa nafanya naye mazoezi kwenye hizo harakati za muziki. Akaniambia kwamba hebu twende kwa huyo mwalimu kwa sababu nimeona kuna kitu wewe unacho kwenye upande wa maigizo. Kwa hiyo basi mimi nikasema sawa, tukaenda pale tumekaribishwa, lakini nilikuwa sielewi kwa kweli. Nilikuwa sielewi, nikaona kama vile wananizingua, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikaanza yani nikawa wananivutia, yani mbona kitu mbona kama kizuri. Ngoja kwanza, nikasema siku moja, hebu kwanza ngoja kwanza nikae huku kwanza nione huko.
Uangalie upepo.
Na siku ambayo niliofurahi zaidi ambayo tulikuwa tumeenda kufanya, kuna series ilikuwa inashutiwa kwa ajili ya kupelekwa Star Times, ilikuwa inaitwa Kisasi Jicho kwa Jicho. Tumefika pale tumepewa cast, tumecheza, nikalipwa hela. Na nikaona kuna hela huku, kumbe ni kuzuri.
Unalipa, kuna maokoto.
Nikasema basi ngoja kwanza mimi nikae huku huku kwanza, huu muziki kwanza unipishe kidogo. Kwa ndio maana mpaka hii leo niko hapa na nimepita sehemu nyingi sana, kutoka kwa Dr. Almasi tukapita kwa Gabu Zigamba, kutoka kwa Gabu tukapita kwa Bad Boy, kutoka pale nikawa sina kundi, niko mwenyewe, ndo mwisho wa siku ndio kukutana na Ibra Mbwela. Kukutana naye ndo tukaanza sasa kuhaso wote, yani ile tunaambia mdogo wangu njoo huku, ndio twende hivi, mdogo wangu unaweza kaza, hii sanaa ngumu, fanya hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku nashukuru Mungu nilipata nafasi kwa JB. Nilifanya series ya JB inaitwa Haikufuma. Nikapata nafasi ya pili kwa JB, nikafanya hii wanaita mwanamuziki, nilipata role kubwa tu. Yaani nikasema hapo ndo nikaanza kuona sasa yale matunda ya sanaa. Na
Kwamba hata kile kipaji chako cha mziki na ile filamu ya mwanamuziki pia ilikuwa inahusika.
ya lakini japokuwa hawakunipa huko kwenye masuala ya muziki, lakini mimi walinipa sehemu nyingine, lakini sikusema kwa nini wanipa huko. Nikasema tu acha nifanye, kwa sababu kupewa cast na JB sio kitu kidogo. Yule ni legend, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo aliponiona akaniambia unaweza, hii nafasi itakufaa. Mimi nikashukuru Mungu na nashukuru Mungu kwamba alinipa hela yangu fresh bila hata mizozano. Nilifanya kazi yangu siku hiyo, nimemaliza siku hiyo, nimepata hela yangu nikaondoka. Yaani ndo nikasema kwamba kweli naanza kuona faida ya sanaa.
Ya, tuzungumzie kuhusu filamu ambazo unazifanya. Huku umekuja katika upande wa kushirikishwa au na wewe pia kuna vitu vyako ambavyo unavifanya?
Huku nimekuja kufanya series yangu. Yeah, series yangu ya kufanya inaitwa Usila. Pia hapo hapo pia kuna series za ndugu zangu pia kama Sengo MK ana series yake inaitwa Watakufa Saa Sita, na Bwana Ibrahim Mbwela ana series yake inaitwa Leso, na kuna ndugu yetu mwingine ambaye yeye ni mwenyeji wa hapa hapa Morogoro anaitwa Tanu, na channel yake inaitwa ni Tanu Plus, ambayo kuna series yake inaitwa Zena na Betina. Kwa hiyo ndo tunashirikiana wote. Kwa hiyo unaweza ukaniona kwa Tanu usishangae, ukaniona kwa Ibrahim Mbwela usishangae, ukija kuniona kwa ndugu yangu Sengo usinishangae. Kwa hiyo yani wote sisi wote ni familia moja. Kwa hiyo utaniona huku, utaniona huku, utaniona huku.
Okay, umewataja watu wote lakini sijakusikia ukimtaja Clam Vevo. Tumzungumzie Clam Vevo, ni ulikutana naye wapi na mpaka ukahusika kwenye ile movie ya Snake Boys na Mistake?
Kwenye Mistake bado sijaingia, ila kwa Clam nilicheza Best Friend na Snake Boy. Clam Vevo nilipokutana naye, ndugu yangu brother yangu Ibra Mbwela, yeye ndo alikuwa amenikutanisha na Clam Vevo, kwa sababu Clam alikuwa anamhitaji mtu Wa kucheza best friend ambaye mtu kama vile Mbabe, mtoto fulani Jeuli, Kauzu, Mkorofi Mkorofi, Mkaksi ya.
Kaksi wenyewe wanasema.
Kwa kuwa Ibrahim Mbolela nishafanya naye kazi nyingi sana na ananijua vizuri, yani jinsi ninavyo play, yani uwezo wangu. Akasema kwamba hapa mdogo wangu atakaa. Na akamwambia kwamba Clam bwana, kuna mtu yupo. Na Clam akasema kweli atafanya kile ambacho mimi ninachokihitaji au atapita vile ambavyo mimi nilivyokuwa ninafikiria kwamba yani alivyoandika huyu mtu apite hivi. Akamwambia bwana, huyo hatokuangusha, atafanya kile unachokitaka au zaidi ya kile ambacho ulichokuwa unakihitaji.
Hiyo ni kwenye Snake Boys au hiyo?
Hiyo best friend. Basi akampa namba yangu, tukawasiliana, akanitumia script. Kwa sababu amenitumia script leo afu kesho natakiwa niende nikashoot. Na kweli script nikaipitia, ilipofika siku ya kushoot location, na kweli nikafanya ni zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa anahitaji. Na akampigia simu yule ambaye akamwambia, bwana ndugu yangu, umenipa mtu ambaye nilikuwa ninamfikiria kichwani kwangu, ambaye mtu ambaye nilimwandika kwamba aje afanye hivi. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na Clam kufanya kazi. Na hata kwenye Snake Boy pia hakuniacha kwa kuwa nilifanya vizuri sana kwenye Best Friend. Kwa hiyo akanipa tena nafasi kwenye Snake Boy, na tena alinipa role kubwa tu, yani kuwa mlinzi wa chifu sio kitu kidogo. Yani anapokuwepo chifu basi nawe upo. Iko sio kitu kidogo.
Na ile ambayo mlikuwa kama mpo shule mmevaa uniform ulikuwepo?
Hiyo ndo Best Friend.
Your best friend ya hivi ni nusu ya VV clip.
Ya, ilikuwa series ambayo ina episode 5, haikuwa na episode nyingi sana.
Na katika zote hizo iliyokupa shavu ni ipi?
Ni Best Friend kwa sababu Best Friend ndo yani tuseme kwamba imenitangaza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi sana wamenifahamu au wamenijua kutokana na Best Friend.
Watu wengi sasa hivi huwa wanafanya kazi kama vilaka. Kwa nini umeacha kuhusiana na masuala ya muziki?
Mziki, kwa sababu mziki umebadilika sasa hivi. Ule mziki wa mwanzo sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo itanichukua muda sana sasa kukaa chini na kuanza kwenda sawa na mziki huu wa sasa hivi. Lakini japokuwa siko nyuma, japokuwa nikipata nafasi huwa nafanya tena mazoezi, lakini muda upo. Nadhani muda upo na utaniona labda kwenye mziki tena.
Okay. E bwana, naona hali ya hewa inatukataa, haitaki tuendelee kupata mambo mazuri. Sadi TV Online ipe mawili matatu kupitia kazi zako ambazo unafanya.
Mi napenda tu kuambia kwamba wasiache kuitazama Sadi TV online kwa sababu sio kitu rahisi wao kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuja huku, ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo waendelee kuifuatilia, watawaletea vitu vizuri zaidi.
E bwana, Sadi TV Online tumemaliza, asanteni sana.